Yes. Yes, yes. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Mungu akubariki. God bless you all. God bless you. Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana. God bless you, God bless you, God bless you. God bless you all. Please share. God bless you all. Please share. Mungu akubariki. God bless you. God bless you. God bless you all. God bless you all. Hopefully unanipata clear. Mungu akubariki sana. Karibu tena jioni ya leo nipate kuzungumza nawe. God bless you. God bless you. Mungu akubariki popote pale ulipo. Karibu jioni ya leo, karibu usiku wa leo niweze kuzungumza na wewe. Mungu akubariki sana. God bless you all. God bless you all. Shalom Pilinka. God bless you. Kim, God bless you. Vendi Mshana, God bless you. Kathy, God bless you. Monica, God bless you. God bless you all. Mungu abariki wote. Karibu niweze kuzungumza na wewe tena. Frankie, God bless you. MC Jacqueline, God bless you. Katie, God bless you. Teddy, God bless you. Heaven Light Mush, my daughter from Dar es Salaam, God bless you. Heaven Light, see you in Morogoro. God bless you. Karibu niweze kuzungumza na wewe tena usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Happy, God bless you. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. God bless you. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. God bless you, God bless you, God. Karibu Dodoma. Karibu Bukoba, God bless you. Mama Kim, karibu Bukoba. Endelea kuomba Mama Kim, God bless you. Fide Tanga, God bless you. Lily, my daughter from Mwanza, God bless you. God bless you. From Mbezi Beach, God bless you. Iringa umeona tayari ratiba. From Singida, God bless you. Songwe, God bless you. Karibu Tanga baba, endelea kuomba kwa ajili ya Tanga. Dar es Salaam, God bless you. God bless you. From Tabata, God bless you. Mbeya, God bless you. Hawa Dar es Salaam, kumbuka tuna neema ya kufanya semina sasa siku tatu. Tuna semina kufanya semina kwa siku tatu kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Fuatilia ratiba ile ya Dar es Salaam. Kuna mafunuo makubwa sana ambayo nilikuwa na msimu Mungu sana. Nikaona siku mbili hazitatosha, kwa hiyo tumepewa siku tatu. Kama uko Dar es Salaam, fuatilia ile ratiba ya Dar es Salaam. Ni semina ambayo nina uhakika safari hii itakuinua tena kiroho zaidi. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam usikose hizi siku tatu. Ni siku ambazo zimebeba mafunuo makubwa sana kwa ajili yako. Usikose hata siku moja. Jambo ambalo Mungu ameweka ndani yangu kuzungumza kwa ajili ya Dar es Salaam ni jambo kubwa, ni jambo ambalo unatamani kila mmoja asikie. Kwa wale wanaotaka kujifunza, wale wanaotaka kuelewa mambo ya rohoni, wale wanaotaka kujisimamia wenyewe, hakikisha hizi siku tatu za Dar es Salaam hukosi. Kama pia uko Morogoro, basi kumbuka Jumamosi na Jumapili hii tutakutana. Kwa hiyo omba pia kwa ajili ya Morogoro. Mungu akubariki sana. Mtwara, God bless you. Tunakupata kwa shida. All right. Mwanza, tayari ratiba tumeiandaa. Endelea kufuatilia, utaona nimetoa tangazo kwa ajili ya semina ya Mwanza. Iringa tayari nimeshatangaza, Nitakupa tarehe ya Iringa. God bless you. Mbezi, God bless you. Shaman, Shaman. Sasa nizungumze tena jambo ambalo litakusaidia usiku wa leo. Dodoma, yes. Dodoma pia tunaandaa semina. Kama uko Dodoma tunaandaa semina. Wasiliana, jana nilisema wasiliana na yule mwenyekiti wa kamati ya semina ya Dodoma, Neema, hakikisha unawasiliana naye ili kuweza kujua utaratibu wa Dodoma ukoje. Dodoma tumia hii fursa, mara ni fursa ya pili Mungu ametoa kwa ajili ya Dodoma. Hakikisha unaitumia. Kila nafasi ambayo Mungu anaitoa ni lazima tuhakikishe tunaitumia, kwa sababu kama hatutaitumia basi ile nafasi sio kwamba itabaki tu, itaondoka. Kumbuka maisha ni season na chance, season na chance, season na opportunity. Kila opportunity inayotolewa hakikisha unaitumia. God bless you. Mungu akubariki sana. Alright. Nisaidie kualika wengine pia wafuatilie hiki ambacho nitakizungumza usiku wa leo. God bless you. Share na watu wengine, tag watu wengine, wajulishe kwamba niko online, niko live. Alright, moja kwa moja, Mungu akubariki wewe ambao umemtagi mtu. God bless you. Huyu ni Isidori. God bless you. Mungu akubariki sana. Tagi wengine pia, kuna kitu kikubwa pia nataka nikizungumze usiku wa leo. God bless you. Tishombe, God bless you. Mungu akubariki sana. Agata from Finland. God bless you, Agata. Alright, moja kwa moja niende kwenye kile kitu ambacho nataka nikizungumze. Mungu akubariki sana. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, direct tuende kwenye kile kitu ambacho nataka nikizungumze. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, lazima ujifunze kufanya vita. Twende tu direct taratibu, niazime masikio yako, niazime moyo wako, muombe Mungu akupe uelewa wa hiki nitakachokizungumza. Kama utataka kufanikiwa katika maisha, ni lazima ujifunze kufanya vita. Kama unataka kushinda katika maisha, ni lazima ujifunze kufanya vita. Nimesema kama unataka kufanikiwa katika maisha, ni lazima ujifunze kufanya vita. Manake hutaweza kufanikiwa kwa namna yote katika maisha yako nje ya vita. Maisha ya mwanadamu yamefungwa katika vita. Manake vita utakayoifanya ndio itakayoamua kwamba utafanikiwa kiasi gani. Kama unataka kushinda katika maisha, lazima pia ujifunze kufanya vita. Utakuja kugundua kwamba hata wakati mwingine kuleta kile kitu chakula, manake kile kitu unataka kukiweka kwenye mdomo wako ili kikusaidie kama chakula, ili kiusaidie mwili wako, utakuja kugundua ili kukileta kitu hicho mpaka uhakikishe umekipata na ukaweza kukitumia, lazima inahitaji vita pia. Hii ni kukuambia kwamba maisha ya mwanadamu yamefungwa katika maisha. Maisha ya mwanadamu yamefungwa katika vita. Kumbuka, kama unahitaji kufanikiwa katika maisha, ni lazima ujifunze kufanya vita. Eneo lile utakalolifanyia vita ndilo litakalokupa amani. Eneo lile utakalolifanyia vita leo ndilo litakalokupa amani. Biblia inatuambia kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya kimwili, tuna vita kwa namna ya kiroho. Kumbuka nimesema mafanikio ya mwanadamu yoyote yule, mafanikio ya mwanadamu yoyote yule yamefungwa katika vita.
Ili uweze kufanikiwa kwenye eneo lolote lile, ni lazima uwe ni mtu wa vita. Wakristo wamejengewa system ya kwamba vitu vinakuja kwa njia rahisi tu. Si kweli kwamba kama Wakristo vitu tunavyovitaka vinakuja kwetu kwa njia rahisi. Vitu tunavyovitaka kama Wakristo ni lazima tuvitake kwa namna ya vita. Wakristo tuna vita kuu kama tatu. Nitaeleza kwa haraka haraka. Wakristo tuna vita kuu kama tatu. Vita ya kwanza ni vita ya mawazo. Vita ya pili ni vita ya maombi. Vita ya tatu ni vita ya kukabiliana na falme na mamlaka ambazo hatuzioni. Maanake tunapigana na vitu tusivyoviona kwa namna ya kimwili. Kumbuka Biblia inatuambia, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya kimwili, tunafanya vita kwa namna ya kiroho. Wana wa Mungu, eneo lolote lile unalotaka likuletee mafanikio leo, ni lazima ujifunze kupigania hilo eneo. Watu waliojifunza kufanya vita ili kuleta vile vitu wanavyovitaka leo ni watu ambao tayari wana maisha ambayo yanaweza yakaleta ladha. Watu waliojifunza, watu waliojizoeza kufanya vita, kupigania vile vitu wanavyovitaka leo, ni watu ambao maisha yao sasa yana ladha. Wana wa Mungu, kama Wakristo, vita iliyo kuu kwetu sisi Wakristo ni vita ya maombi. Vita kuu kwa Mkristo yoyote yule ni vita ya maombi. Sisi Wakristo vita yetu kubwa ni vita ya maombi. Maombi yana umuhimu mkubwa sana kwa Mkristo. Lifestyle yako ya maisha inategemeana na lifestyle yako ya maombi. Kama maisha yako ya maombi yamekufa, basi spiritually wewe umekufa. Njia rahisi ya kuelewa kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni mfu kiroho au niko hai kiroho ni kuangalia lifestyle yako ya maombi. Manake kama eneo la maombi limekufa kwako, huombi tena. Leo wewe sio muombaji, sio mtu wa kuomba. Spiritually umekufa. Kwa hiyo tunapima kwamba huyu Mkristo ni hai, hali yake ya kiroho ni hai au ni mfu kwa kuangalia namna ya maombi au namna alivyo kimaombi. Watu wengi leo wamekufa kimaombi. Kama inafika point kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni hujaomba, alafu unalala usiku mpaka asubuhi hujaomba, manake eneo la maombi umekufa. Hii inatuambia kwamba spiritually wewe umekufa, kiroho umekufa. Kwa hiyo njia pekee ya kujua kwamba wewe ni uko hai kiroho au umekufa kiroho ni kuangalia lifestyle yako ya maombi. Wana wa Mungu, nimesema njia rahisi ya kujua kwamba mtu amekufa kiroho au yuko hai kiroho ni kuangalia lifestyle yake ya maombi ikoje. Mtu yoyote yule ambaye sio muombaji, mtu yoyote yule ambaye sio muombaji 24 hours ambaye sio muombaji, huyu mtu spiritually amekufa. Huyu mtu spiritually amekufa. Itanishangaza sana kama kitu chochote kile unachokitaka leo kinakuja kwako kwa njia ya vita. Maanake vita ndiyo njia ya wewe kupata vile vitu unavyovitaka leo. Alafu wewe sio muombaji, kwa sababu nimesema vita ya kwanza wa Kristo tunaifanya kwa njia ya maombi. Alafu wewe sio muombaji. Kama sio muombaji, manake kiroho umekufa. Mtu yoyote yule ambaye sio muombaji leo, huyo mtu kiroho amekufa, spiritual amekufa. Kanisa na Wakristo wengi wamekufa kiroho, hata kama wana attend kanisani kila siku, lakini hili eneo la maombi limekufa kwao, sio waombaji tena. Uwe na uhakika hawa watu kiroho wamekufa. Shetani ana njia ambayo naitaga ni silence killer ya kuua hili eneo la maombi.
Adui anaweza akaanza kukudanganya kwamba usiombe leo, nenda taratibu, kesho hutaomba, kesho kutwa hutaomba. Wakati mwingine akaanza kukufanya huko ndani kusikia kwamba uko sawa, uko sawa, huhitaji maombi. Pale ambapo adui ataweza kukua kwenye eneo hili la maombi, manake hii huduma ya maombi ikafa ndani yako, we sio muombaji tena, spiritually amekuua, kiroho umekufa. Watu wengi leo, Wakristo wengi leo spiritually wamekufa. Ninajaribu kufananisha njia hii ya adui kuwaua watu kiroho kwa kuwanyang'anya lile eneo la maombi, kwa kuwanyang'anya ile huduma ya maombi, manake watu hawaombi tena. Ninaifananisha na mtu aliyetoa sufuria au aliyebandika sufuria ya moto kwenye jiko. Baada ya kuibandika sufuria ya moto kwenye jiko, akaiepua ile sufuria ya moto, bado ina moto, akaiweka pembeni. Sio kwamba kwa wakati ule ule ile sufuria itakosa moto. No, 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 no. Ile sufuria itaendelea kuwa ya moto, itaendelea kuwaka, itaendelea kuwa ya moto. Lakini kila baada ya dakika moja ile sufuria itaendelea kupunguza ule moto. Mwisho wa siku inapoa kabisa, bila ile sufuria yenyewe kujua kwamba imeshatoka kwenye moto. Kwa hiyo adui amekata watu wengi kiroho, ameua watu wengi kiroho kwa kuua ile huduma ya maombi ndani yao. Wana wa Mungu, huwezi ukawa hai kiroho kama sio muombaji. Huwezi ukawa hai kiroho kama sio muombaji. Haiwezekani kabisa wewe kama sio muombaji ukawa hai kiroho. Na kufa kiroho kwa namna ya maombi, kwa sababu kinachosababisha ufe kiroho manake maombi yanakata kwako. Maombi kukata kwako sio tendo linalotokea kwa siku moja. Adui ataanza kulikata hilo eneo taratibu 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 taratibu. Mwisho wa siku unajikuta wewe sio muombaji kabisa. Wewe sio muombaji kabisa. Kwa hiyo watu wengi wamekufa kiroho baada ya kukatwa lile eneo la maombi. Kwa nini watu wengi wanajikuta wamekatwa au wamenyang'anywa hili eneo la maombi? Ni kwa sababu wakati mwingine tunapoomba hatuoni kile tunachokiombea. Kwa hiyo hupati matokeo ya kile unachokiombea kwa wakati huo, huoni matokeo yake kwa wakati huo. Na kwa sababu huoni matokeo kwa wakati huo, hutaweza kupata ile nguvu ya kuendelea kuomba. Wana wa Mungu, nasema siku zote, hata kama unaomba lakini huoni matokeo, sio kwamba spiritually hufanyi kitu. Kiroho unafanya kitu kikubwa sana. Kumbuka kama nimeomba juzi, nikaomba jana, nikaomba na leo, nikaomba na kesho, nikaomba na kesho kutwa, hata kama sikuona matokeo ya kile kitu ninachokiombea on that time, kwa sababu watu wengi hawana uwezo wa kuona kiroho, spiritually hawana ule uwezo wa kuona. Kwa hiyo hawaoni kile kitu wanachokifanya. Sio kwamba hukufanya kitu kwa siku zote hizo ulizokuwa unaomba. Spiritually umefanya kitu kikubwa sana. Na adui anaelewa kwamba umefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo atakachokifanya, kwa sababu huoni ulichokuwa unakifanya, wewe huoni, lakini adui anaona kwamba kuna kitu kikubwa ulikuwa unakifanya. Hata taka uendelee kufanya kile unachokifanya, lile tendo la kuomba, hata taka uendelee kufanya, badala yake atakukatisha tamaa, kwambia hakuna chochote kinatokea, hakuna kitu chochote unafanya, unapoteza muda. Kwa hiyo atakukata kwenye ile eneo mara moja. Atakukata kwenye ile eneo mara moja. Baada ya kukukata kwenye ile eneo mara moja, vyote ulivyokuwa umefanya, siku zote ulizokuwa umeomba, ni sana umepoteza. Sasa utapata picha kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Luka 18:1. Luka 18:1. Biblia inatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Wana wa Mungu, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Siku zote pale nilisema ni continually, ni tendo la mwendelezo, ni tendo la kuomba kila wakati. Luka 18:1, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, always, daima. Ni tendo la mwendelezo. Kwa hiyo kuna haja ya kukaa kwenye hiyo ramu ya maombi 24 hours. Mkristo anapaswa akae kwenye hiyo ramu ya maombi 24 hours. Kumbuka, kama umepoteza huduma ya maombi ndani yako, wewe sio muombaji tena. Uwe na uhakika wewe ni mfu kiroho, manake umekufa kiroho. Na kama umekufa kiroho, chochote kile, shambulizi lolote lile, kitu chochote kile adui anachotaka kufanya kwako, atakifanya, kwa sababu spiritual umekufa. Kiroho umekufa. Watu wengi sana wamezoea maombi. Kati ya vitu ambavyo havizoeleki kwangu Ni kitu kinaitwa maombi. Huwezi ukazoea maombi. Njia pekee ya kuweza kukatazi kuondokana na zile nightmare, zile ndoto mbaya zote, nilisema ni kuinua tena kile kiwango chako, ni kurenew ile hali yako ya kuomba ile midnight prayer. Kwa hiyo kama utaomba ile midnight prayer, uwe na uhakika lazima utapita kwenye ndoto mbaya. Uwe na uhakika kwamba utapita kwenye ndoto mbaya. Wana wa Mungu, nimesema kitu chochote kile unachokitaka kwenye maisha yako kinahitaji war, kinahitaji vita. Njia pekee ya kuweza kuleta hivyo vitu unavyovitaka kwenye maisha yako ni kufanya vita. Vita ya kwanza as a Christian, Biblia imeweka wazi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Biblia inatuambia silaha zetu zina uwezo katika roho, sio katika mwili. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vita ya kiroho. Maombi nilikwambia ni ya kiroho. Vita ya kwanza ya Mkristo ni vita ya maombi. You have to pray kila siku, daily, kila wakati. Unahitaji kuomba kila wakati. Kila wakati unapaswa kuomba. Kila wakati unapaswa kuomba. Nilisukumwa sana kuzungumza sana juu ya hili jambo la maombi ili kukusaidia tena kuinua ile hali yako ya kuomba. Natamani uwe muombaji. Aidha ulikata tamaa, aidha kuna kitu ulifanya kikakuondoa kwenye maombi. Rudi tena kwenye maombi, anza kuomba. Amua leo nataka kuomba, anza kuomba leo, omba kesho, omba mchana, omba jioni, omba kila siku. Imetupasa kumwomba Mungu kila siku bila kukata tamaa. Omba. We have to pray. We have to pray. Endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Mungu. Kumbuka, ukiacha kuomba spiritually umekufa. Ukiacha kuomba kiroho umekufa. Njia ya kujua hawa watu wamekufa kiroho au wako hai kiroho ni kuangalia, je, ni waombaji? Unahitaji kuomba. God bless you. Mungu akubariki sana. Nilitamani kuzungumza juu ya jambo hilo. Kabla ya kumaliza hii, kila siku sasa nitakuwa nikikuletea kila siku nitakuwa live kwa kile kitu ambacho Roho Mtakatifu atanisemesha niseme wakati huo. Kuanzia muda wa saa 2 au saa 3 usiku, kila siku nitajitahidi kuwa live ili kujaribu kukuambia kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia nikukumbushe. Kwa hiyo kumbusha wengine kuwa tuned wakati huu kwamba kila siku ikifika saa 2 au saa 3 usiku nitakuwa live kuweza kukuletea kile kitu ambacho Roho Mtakatifu ametaka nizungumze kwa wakati huo. Mungu akubariki sana. Kabla ya kwenda hapo hii season, kuna kitu nilitaka tukifanyie maombi pia. Nimeweka angalizo juu ya jambo hilo. Ni juu ya nyota. Ni nyota zilizofunikwa, ni nyota zilizofukiwa, ni nyota zinazotumika vibaya. Wana wa Mungu, mchana wa leo nilipata kumhudumia dada mmoja. I wish jambo hili tulitake serious. Mchana wa leo nimepata kumhudumia dada mmoja. On that point, huyu dada baada ya kumuona ghafla nilisikia kuanza kuugua ndani na nikajikuta ninalia. Kwa mara ya kwanza katika huduma ninamhudumia mtu na machozi yananitoka. Huyu dada shetani amempiga kiasi kwamba amepigwa na magonjwa. Kwanza amepoteza kila kitu, alafu akapigwa na magonjwa. Wakati ninamwangalia spiritually nikaona maisha yake. Nikaona ni mtu anayefanikiwa sana. Nyota yake ni mtu anayefanikiwa sana. Ni mtu mwenye maisha mazuri sana. Lakini at the point wakati anakuja kwangu leo, nafikiri yupo na nimetaka kushare huu ushuhuda. Naamini hautamkera, ni kwa ajili ya watu wengine. Biblia inatuambia aliye na mwana ana ushuhuda. Wakamshinda kwa neno la ushuhuda, wakamshinda kwa neno la kinywa chao. Huyu dada alipokuja kwangu, ni mtu ambaye tayari alishajijenga kimaisha. Alishaweza kuwa na nyumba zaidi ya 10, alishakuwa na nyumba za kupangisha, alishakuwa na viwanja, alishakuwa na magorofa tayari kwa ajili ya hotel. Hoteli zake ni kubwa na zilikuwa zinafanya kazi. Lakini anakuja kwangu leo ni mtu ambaye hana nauli, anaomba nauli ya kurudi alikotoka.
Nilisikia kuugua ndani, lakini baada ya kuangalia nikaona ni mtu ambaye alikuwa na nyota kubwa, ni mtu alikuwa na hatma kubwa. Kwa sababu ya nyota aliyokuwa nayo, wana wa Mungu, nimesema upande wa giza wanauelewa mkubwa sana na mambo ya rohoni. Kwa bahati mbaya, rafiki yake wa karibu akachukua nyota yake, akaiba nyota yake, akaanza kuitumia. Baada ya kuiba nyota yake akaanza kutumia, akaanza kufanikiwa bila yeye huyu dada kujua chochote. Mwisho wa siku, kwa sababu nyota imechukuliwa, kila kitu alichokuwa nacho akaanza kukipoteza, mpaka afya, mpaka anakuja kwangu, kila kitu amepoteza, mpaka afya anapoteza. Nimesikia kulia. Wana wa Mungu, kila mtu aliyekuja duniani yuko na kitu cha utofauti. I know, ninaelewa. Ninamuelewa Mungu nayemtumikia, ninaelewa mambo ya rohoni sana, na ninaendelea kujifunza kila siku juu ya mambo ya rohoni. Kila mtu aliyekuja duniani yuko na kitu cha utofauti sana, yuko na nyota ya utofauti sana, yuko na hatma, yuko na maisha ya utofauti sana. Wana wa Mungu, nyota inaweza ikafukiwa. Nyota inaweza ikakamatwa. Nyota inaweza ikazuiliwa kung'aa. Kati ya creation au vitu ambavyo Mungu aliviumba vya kwa namna ya ajabu, kwa siri ya ajabu, ni nyota. Kwenye Mwanzo, I think, na kwenye Mwanzo 1:16-17 utagundua Mungu aliumba Mwanzo 1, tusome tafadhali. Mwanzo 1, tusome ile andiko. Mwanzo 1:16-17. Sikupanga kuzungumza juu ya nyota, lakini I wish kila mtu aelewe. Nitakapotangaza haya maombi ya nyota, uombe kama hutaomba. Mwanzo 1:16. Mwanzo 1:16. Mungu akafanya mianga. Hili neno mianga hapa ni star. Hili neno Mwanzo 1:16. Biblia inasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Sikiliza, akafanya na nyota pia. 17, Mungu akaiweka katika anga la mbinguni itie nuru juu ya nchi. Biblia, wana wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba nimekwambia moja kati ya siri kubwa ambavyo, moja kati ya vitu ambavyo Mungu aliviumba vyenye siri kubwa ni kitu kinaitwa nyota. Moja kati ya vitu ambavyo Mungu aliviumba vyenye siri kubwa, manake ni mystery. Kuna kitu unapaswa ukione ndani ya nyota, ni nyota. Kwenye andiko nililokupatia linatuambia Mungu aliweka nyota kwenye anga ili zile nyota ziangaze, zishine. Kwa hiyo kazi ya nyota ya mtu, kama nyota ambayo Mungu aliumba akaweka angani, kazi yake ni kushine. Kazi ya nyota ya mtu pia ni kushine. Ndio kazi mojawapo ya nyota. Kila mmoja ako na nyota yake, na anatuambia hizi nyota ni ziangaze kwenye anga la mbinguni, litie nuru. Kwa hiyo moja kati ya kazi kubwa ya nyota ya mwanadamu ni kushine, ni kushine. Ndio maana tuna watu ambao wangepaswa washine. Kushine manake maisha yao yawe ya hali ya juu, lakini sasa hizi nyota zimezimwa, hizi nyota zinatumika vibaya, hizi nyota zimeshikiliwa kule tulikozaliwa, misingi mibovu inazima nyota za watu. Watu wengine waganga, wachawi, washirikina, wasihiri, wasomaji nyota, hawa watu wako na uwezo wa kusoma nyota za watu. Na kwa sababu nyota ni kitu cha ndani, mchana nimekuambia kwamba ndio maana utakuta mtu ndani yake anaelewa kabisa kwamba mimi ni mtu wa namna fulani. Anaelewa this is not my life. Anaelewa kwamba mimi sio mtu wa kuishi maisha haya. Mimi sio mtu wa kuhangaika hivi. Wakati mwingine unaweza ukaona kabisa kijana ana mawazo mazuri, ana akili nzuri, lakini huoni matokeo ya ile akili, huoni ile picha ya ndani ikitoka nje. Ni kwa sababu kuna kitu kimefanyika kwenye nyota ya huyu mtu. Nimesema unaona kabisa mtu ana mawazo mazuri, ana akili nzuri, ni mtu anaelekea kwamba atafanikiwa. Unamuona kabisa, hata ukifikiria unaweza ukasema kwa nini huyu mtu yuko hivi? Kwa nini hii huduma ya mtumishi iko hivi? Kwa nini hiki kiko hivi? Kwa nini huyu maisha yake yako hivi? Kwa nini kile unachokiona ni tofauti? Maisha ya ndani unayoyaona ni maisha tofauti na yale anayoyaishi. Ni kwa sababu nyota ya huyu mtu ina shida. Wakati ninakuwa Mungu alipokuwa ananifundisha kwa habari ya nyota, nilijaribu kuwasaidia watu tofauti tofauti namna ya kuzifuatilia nyota zao na kuzirudisha. Mchana nimesema likifika swala la kuitetea nyota yako, yoyote yule anayepaswa kufa na afe. Mtu yoyote yule aliyeshikilia anayepaswa kufa na afe, ni swala la maisha. Once it is a time of your life, ni swala la maisha yako, yoyote anayepaswa kufa na afe. Wana wa Mungu, usifanye mchezo. Kumbuka nimesema maisha ni vita. Ndio maana unaona watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, yuko radhi kumuua ndugu yake ili afanikiwe. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, yuko radhi kulala na mamake ili afanikiwe. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, yuko radhi kuua ndugu zake wote ili afanikiwe, kwa sababu anaelewa maisha ni vita. Once linakuja swala la vita kwetu sisi wa Kristo, hili eneo tumelala sana. That is not your life. Nina uwezo wa kukwambia hivyo. That is not your life. Kwa nini unaomba sana na hakuna kinachotokea? That is not your life. Tumelala vya kutosha. Enough is enough. Tufunguke, tuamke. Tuamke. Dada mmoja akaniambia boyfriend wake anamwambia nikiwa nawe nafanikiwa, kwa hiyo sitakuacha kwa sababu nikiwa nawe nafanikiwa. Asijue kwamba ana nyota ambayo boyfriend wake anaitumia. Sio maisha yako, sio vitu vya kukubali hivi. Nani aliyetuloga? Paulo anauliza. Nani aliyekuloga? Tunahitaji kufight sana. Na the only way ya kuweza kutusaidia kurudisha hivi vitu ni through prayer. Ni through prayer. Watu wengine wako na nyota za huduma. Watu wengine wako na nyota za biashara. Watu wengine wako na nyota za mahusiano. Watu wengine nyota. Your star is everything. Na ukisikia mtu anakuambia kwamba maombi ya nyota sio maombi sahihi, achana na watu walioshindwa kiroho. Hawa ndio wanaosababisha kanisa linaendelea kushindwa. Achana na hawa watu, hawatakusaidia. Achana na hawa watu, hawatakusaidia. Kwa hiyo nafikiri endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Usikubali kurelax na maisha ambayo sio ya kwako. Jiulize maswali, kitu gani kimetokea? Kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu? Kwa nini niko hivi? Kwa nini niko hivi? Unaweza ukashangaa mtu ni ana akili shuleni, lakini hakufaulu, asielewe nyota yake ina shida. Wana wa Mungu, ni wakati wa vita. Ni wakati wa vita. Niliwahi kusema na nitarudia tena kwa faida yako. Kila huduma Mungu anayoinua ana sababu kwa nini anainua hiyo huduma. Huduma zote hazifanani, watumishi wote hawafanani. Kila mtumishi Mungu anayemuinua ana sababu kwa nini anamuinua. Mungu ana sababu kwa nini anamuinua huyo mtumishi. Nina uhakika huduma Mungu alionipatia ni huduma ya vita, na ndio maana huwa siogopagi vita hata kidogo. Huduma Mungu alionipatia ni huduma ya vita, ndio maana nimekaa kivita vita wakati wote. Kila wakati ni vita tu. Na kama Mungu ameamua huduma ni ya vita, lazima tufanye ile vita kwa sawasawa, lazima tupigane sawasawa. Lazima tupigane sawasawa. Anyway, fuatilia maombi haya. Fuatilia maombi haya kwa ukaribu sana. Ukiona tumetangaza haya maombi, dhamiria, pigana. Dhamiria, pigana. Ninamwomba Mungu tutakapoanza haya maombi, at least tuwe na kambi maalum. Kuna watu ambao tutawainua. Kuna watu ambao tutawainua. Tukianza tu haya maombi ya nyota, kuna watu tutawainua. Haya maombi ya nyota tutakwenda na vitu viwili. Tutakwenda na maombi ya nyota na maombi kwa ajili ya nafsi. Maombi ya nafsi tutafunga kwa ajili ya nafsi kwa sababu gani? Nafsi yako ndio inaelewa kile kitu kilichoko ndani yako. Kwa hiyo maombi ya nafsi tutasema, ninaita sio muda wa kufunga kwa ajili ya chakula. Sio muda wa kufunga tena kwa ajili ya chakula. Sio muda wa kuacha kula. Ni muda wa kufunga kwa ajili ya kile kitu kinachokukula, what eating you, kile kinachokumaliza wewe. Tumefunga sana kuacha kula. Sasa badala ya kuacha kula, tutafunga kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa ajili ya nafsi zetu maana yake ni nini? Vile vitu vinavyotukula sisi, vinavyotumaliza sisi.
Hivyo pia ili nyota yako ikue, ili nyota yako irudi, ikae mahali pake, lazima utoe vile vitu vinavyokukula wewe. Ninasema vinavyokumaliza wewe huko ndani. Kwa mfano, ni kitu gani kinakumaliza? Uliingia kwenye mahusiano ambayo hayakudumu, manake hayakufikia mwisho. Yale mahusiano yanaendelea kukumaliza huko ndani kwa ndani. Kwa hiyo lazima kwanza uondoe hicho kitu kinachokumaliza huko ndani. Okay, ulifanya makosa ya nyuma. Ulifanya makosa ya nyuma ambayo yanaendelea kukuhukumu kila wakati, yanaendelea kukuhukumu kila wakati. Yale makosa yanakumaliza huko ndani wewe. Kwa hiyo lazima kwanza uyaondoe yale. Kwa hiyo ndio maana tutakwenda kwenye maombi ya nyota na maombi kwa ajili ya nafsi. Ndio tunaweza tukamchomoa mtu akatoka sasa yule mtu original ambaye Mungu amemdhamiria. Kwenye maombi haya ya nyota uwe na uhakika kuna vitu vya ajabu utaviona. Kuna nyota za watu zimefichwa makaburini. Wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji, wameoshwa na maji. Wengi wameenda baharini, wameoshwa na maji. Wengi waganga wamewatuma kwenye makaburi, wamewamwagia maji kwenye makaburi wasijue kwamba ni ile nyota inaoshwa. Hata sasa hivi ukisema niandikie tu message, ngoja nitoe zoezi hili uone. Kama kuna mtu yeyote yule aliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, pengine mganga wa kienyeji alisema njoo, akakuosha kaburini, njoo DM ili tuanze na wewe, ili kwenye yale maombi atakayofika tuanze na wewe kipaumbele. Manake ulienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akasema kwamba njoo kwenye makaburi, akakuosha na maji kule makaburini. Uwe na uhakika kinachotokea kwamba ile nyota yako mganga wa kienyeji anaifukia kule makaburini. We have to pray. We have to pray. You have to pray. God bless you. Endelea kufuatilia. Kumbuka nimesema njia pekee ya kuweza kujua umekufa kiroho au uko hai kiroho ni kuangalia lifestyle yako ya maombi. Ndio njia pekee. Ndio njia pekee. Wana wa Mungu, watu wengi wamefanya makosa. Na yale makosa wanayoyafanya adui anayatumia yale yale kuwaua kiroho. Biblia inatuambia mwenye haki ataanguka mara saba na atainuka mara saba. Wengi wamefanya makosa na wakabaki wanajihukumu. Kwa hiyo adui akawaua kiroho totally. Wakakata kuomba, wakakata kwenda kanisani, wakaacha kila kitu. You have to stand again tena. Lazima ujifunze kusimama tena. Lazima ujifunze kusimama tena. Lazima ujifunze kusimama tena. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Tuombe Baba kwa usiku huu. All right. Okay. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. La muhimu, jambo la muhimu kulielewa. Anza tena. Anza tena. Anza tena. Anza tena. Anza tena. Anza tena. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you. Kuna mtu pia Roho Mtakatifu anaweka ujumbe wake ndani yangu sasa. Kuna mtu Roho Mtakatifu anaweka ujumbe wake ndani yangu sasa. Someone umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Sikiliza kitu Roho Mtakatifu anasema. Thank you Holy Spirit. Kuna mtu umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Kuna mtu umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Roho Mtakatifu ananiambia niondoe roho ya rejection spirit iliyolala ndani yako. Umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Unahitaji uhamisho. Sijajua ni nani Roho Mtakatifu anataka kumhudumia usiku wa leo. Umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Unataka kuhama. I can see you.
I can see you in the spirit realm. Thank Holy Spirit. Roho Mtakatifu ananiambia umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Swala la uhamisho limekusumbua sana. Lakini ananiambia ondoa roho ya rejection spirit iliyoko ndani yako. Who is this? Huyu mtu ni nani? Huyu, ondoa roho ya rejection spirit. Ondoa rejection spirit iliyolala ndani yake. Ndio inayosababisha nasikia huu ujumbe ndani yangu. Umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Roho Mtakatifu ananiambia ondoa roho ya rejection. Rejection spirit iko ndani yako. Once kama ni wewe Roho Mtakatifu anakuzungumzia, jambo lolote likishakuwa revealed, maanake Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia. Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia. If kama ni wewe, thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Ni mimi Pastor. Gladness, Gladness. Hebu confirm hili jambo Gladness. Confirm kama ni wewe, ni mimi. Unahitaji umehangaika sana kwa swala la uhamisho. Sijajua ni nani huyu mtu. Gladness, confirm ni uhamisho wa nini? Please confirm haraka haraka, nataka nimalize. Nimesikia ndani yangu kabisa kwamba kuna mtu ni mimi pia. My goodness. Wakati ni mimi pia naweza na my goodness. Hebu confirm unahitaji uhamisho wa nini? Roho Mtakatifu ananiambia ondoa roho ya rejection, ndio inayosababisha wewe kuhama. Sijajua ni nani huyu mtu. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Kama sina confirmation ya hili jambo, nataka nimalize. Nataka nimalize. Gladness anasema ni uhamisho wa kazi. Gladness anasema ni uhamisho wa kazi. Nimesikia ndani yangu kwamba kuna mtu anatafuta uhamisho kwa muda mrefu, lakini Roho akawa ananiambia ondoa roho ya rejection iliyoko ndani yake. Where are you Gladness? Uko wapi Gladness? Tafadhali mara moja nione nakusaidiaje. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Gladness uko wapi? Kama ni wewe, thank you Holy Spirit. Roho Mtakatifu ameniambia ondoa roho ya rejection, ndio iko ndani yako. Thank you Holy Spirit. Huyu mwingine tena uhamisho wa kazi. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anapozungumza jambo unaweza ukafikiri amezungumza kwa ajili ya mtu mmoja, lakini ukakuta wako wengi wenye hili tatizo. Unaweza ukakuta wako, ndio maana jambo likiwa revealed maana yake tayari limeshakuwa ni shida kwa watu wengi. Anyway, hawa watu wote ambao wanahitaji uhamisho, please njoo DM. Njoo DM ili tuwasaidie. Ili tuwasaidie. Naona wako wengi sana. Alright, Songea. Hawa watu wote ambao nimewazungumzia kwenye hii prophecy iliyotoka, njoo DM tuone namna ya kukusaidia. Njoo DM tuone namna ya kukusaidia. Wherever you are, wherever you are. Daddy, nimechelewa, nataka kuhamia Arusha. Julie, I know that. Right. All right. All right. Nataka nikate hiki kipindi. Nataka nikate hiki kipindi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana. All right. Mungu akubariki sana. Kama uko Morogoro, tukutane Jumamosi na Jumapili hii.
Kama uko Dar es Salaam, tukutane Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ile ya wiki inayokuja. Iringa, I think ratiba utaipata hivi karibuni. Mwanza, Morogoro, Mwanza, Dodoma, Mbeya. Ratiba hizi nitazitoa hivi karibuni. Nitoe ombi moja pia kwako mwana wa Mungu. Nitoe ombi moja kwako. Wale waliokwisha kujaza zile fomu za partner kwa ajili ya huduma, tafadhali kama ulijaza partner kwa muda mrefu hatujaweza kukukumbusha. Kama ulijaza ile fomu ya partner kwa ajili ya kuchangia kila mwisho wa mwezi, kwa muda mrefu hatujaweza kukukumbusha. Kumbuka kuendelea kutimiza lile agano lako la kumtolea Mungu kwa kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kama ulikaa muda hujatoa, hakikisha unaanza kutoa ile michango yako. Michango yako ndio inatuwezesha kwenda kwenye mikoa ile ambayo bado hatujaifikia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. God bless you. Uwe na usiku mwema.